Umuhimu wa kushirikisha mifuko mingine ambayo iko kule Tanzania bara, kwa sababu fursa za uwekezaji hapa Zanzibar ni nyingi sana, na badala ya mara zote kutizama nje tu, nani tumuite kutoka nje tumkaribishe, ni vyema tutazame uwekezaji wa ndani vile vile. Sasa kwa kuwa mifuko hii na nyinyi mko katika shughuli hizo za kuwekeza, basi tuliona ni vizuri tuje tukutane, tubadilishane mawazo, lakini kubwa kwa upande wetu sisi kama serikali ya SMZ ni kukuhakikishieni kwamba kwanza fursa zipo, pili mazingira mazuri ya kufanya biashara yapo, lakini tatu hata tuko tayari kama serikali kuweka dhamana ya uwekezaji ambao utafanyika endapo mtahitaji tufanye hivyo.
Na tunavutiwa sana na uongozi wa awamu yake kwa sababu ametuhakikishia hata katika mazungumzo yake ya awali kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar iko tayari kushirikiana na sisi katika uwekezaji, lakini pia amesema Zanzibar sasa kuna mazingira mazuri wezeshi ya uwekezaji. Lakini pengine ambacho kimetufurahisha mno ni pale aliposema kwamba itakapobidi Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itakuwa hata iko tayari kutoa dhamana kwa zile fedha ambazo tunaweza sasa kuziwekeza katika miradi hapa Zanzibar. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi kwa sababu dhamana ina tuhakikishia kwamba fedha zetu za wanachama zitakuwa salama na mwisho wa siku tutapata kipato ambacho kitawezesha basi tuwarudishie wanachama wakati wanapostaafu.